Shukrani, na tunaanza na Azizi mwenyewe.
Yes.
Jina Azizi asili yake ni wapi?
Oh.
Jina Azizi asili yake ni Uarabuni na maana yake ni thamani, precious, kitu chenye mtu mwenye thamani. Na ukija kuangalia inasemekana ndo usajili ambao una thamani kubwa kwa sasa Tanzania, inasemekana, bado sijathibitisha.
Yeah.
Lakini Azizi hawa siku zao za bahati ni Jumanne na Jumapili, na namba zao za bahati ni 5.
Oh. Mm.
Jumanne na Jumapili ikanirudisha kuangalia kilitokea nini Jumanne na Jumapili. Jumapili tarehe 13 mwezi wa pili, Azizi alikuwa kwa Mkapa na ilikuwa ni siku ya Jumapili na alifanya jambo.
Yeah.
Tarehe 30 Machi ni Jumapili pia, wakiwa Benini dhidi ya Mnyama, pia Azizi alifanya jambo. Na rangi zao pia za bahati wao ni rangi ya kijani ambayo hata huko alikotoka alikuwa akiitumia, rangi nyekundu pamoja na rangi ya kutu. Unajua rangi ya kutu ile? Sijajua inaitwaje Kiswahili, lakini rangi ya kutu. Na ukiangalia Aziz Ki hata kama alikuwa akivaa jezi ya njano, lakini unamkuta mguuni mara nyingi ana kiatu chekundu. Na hata kwa Mkapa wakati anafunga lile goli alikuwa mguuni ana kiatu chekundu.
Mm.
Kwa hiyo hawa ndo Azizi, na hayo ndo matukio ambayo Aziz Ki ameyafanya ndani ya siku zake ambazo ni za bahati. Kwa hiyo kama ni Jumapili, maana yake unaona vitu vingi vinakuwa viko upande wake. Lakini
Sasa tarehe 13 sitakuwa Jumamosi.
sasa enjoy it.
Tuendelee.
Haya, sawa.
Lakini Aziz Ki sasa amezaliwa tarehe 3 Machi 96, jumla kwa sasa na miaka 26.
Mm.
Nationality yake au taifa wake ni Burkina Faso. Ana urefu wa sentimita 175 au mita 1.75, na position hapo anacheza ni kiungo mshambuliaji.
Ndio.
Kiungo mshambuliaji, na inasemekana mpaka sasa ana uzito wa takriban kilo 70. Na katika historia ya timu alizopita, ameachana na ASEC Mimosas, ndo msimu wake wa mwisho, lakini pia alipita Afadi Jekanou, Nea Salamis, Omonia Nicosia, Arisi Limassol, Omonia Nicosia tena alipita, lakini San Roque Repe pamoja na Rayo Vallecano. Hizo ndio timu alizopita.
Mm.
Spain akapita timu mbili, lakini kaenda kutembea mataifa mengine na Afrika pia. Lakini kwa msimu wake wa 2021 2022 Aziz Ki amehusika katika michezo 26 kwa maana ya ligi, kafu pamoja na vikombe vingine na timu ya taifa.
Ndio.
Na katika michezo 26 ametumika uwanjani dakika 1330 na akifunga magoli 10, akitoa pasi za usaidizi 4, na katika magoli 10 aliyofunga ana asilimia 48 ya kubadili nafasi kuwa magoli, hizo ni chance conversion, lakini akipiga jumla ya pasi 886 na ubora wa pasi zake ni asilimia 77 katika 100, akitengeneza nafasi 21. Hizo ndio chance ambazo amezitengeneza katika michezo 26, na akipiga mashuti 61 na asilimia 38 ya mashuti 61 ni on target, na akitengeneza akipiga key pass 44, pasi funguo. Pasi hizi zinakuwa ni pasi moja au mbili kabla ya tukio kubwa kwenda kutokea.
Okay.
Pasi funguo na naweza nikaeleweka kwamba ni pasi ambayo inaenda kwenda kwenye ushambulizi au pre-assist, mara nyingi inakuwa pasi 44, na ame recover au kusaidia kurudisha mipira mara 41. Yani umepotea mpira afu mnaenda ku recover ule mpira kurudisha katika umiliki wenu mara 31. Lakini pia akiwa na dribbles 64 na asilimia 63 ya dribble zake zimekamilika. Katika 64 asilimia 63 zimekamilika. Kwa hiyo huyu ndio Aziz Ki ambaye amekuwa katika vichwa vya Watanzania mitandao kwa muda mrefu, na sasa kamili ameingia Tanzania. Tusubiri tuone atawaofa nini wananchi.
Sports Arena.